Bana, CEO wa Next Level Music Rayvanny Vanny Boy Chui yuko kipande cha plus one, nazungumzia Marekani, na kama unavyofahamu weekend iliyopita alikuwa pale Houston kwa ajili ya performance yake kwenye tuzo za Afrima, na pia aliondoka na tuzo moja kama best East African male artist kutoka Afrima. Sasa bado Rayvanny yuko kule na ana show kama mbili tatu hivi ambazo atazifanya, na amepita kwenye moja kati ya maduka ambayo anauza vitu vya thamani, anazungumzia vitu vya thamani jewelers, na amenunua pete ya zaidi ya milioni 18 za Kitanzania. Pete ya zaidi ya milioni 18 za Kitanzania. Rayvanny ameshare kupitia IG yake, na hii ni kupitia Insta story, na amewaambia mashabiki wake ametumia pesa nyingi sana kuweza kupata hiki ambacho wanakiona hapa. Sasa nimeona nisiwe muongeaji sana, nimekusogezea hizo video za Rayvanny akiwa kipande cha Houston, Texas, na amefika kwenye moja kati ya duka ambalo linauza vitu hivyo na kuacha pesa hizo hapo. Anakuambia thamani ya jumba kwenye mwili. Vitu vyote ambavyo ameweza kuvinunua vina thamani ya jumba la kifahari. Na si hivyo tu, Rayvanny pia ameweza kumnunulia mtoto wake Jaden cheni yenye picha yake, na hii pia amesema ni bei kidogo, so ametoboka kiasi fulani akiwa kipande cha plus one, na nimeona si vibaya niweze kukusogezea hapa, lakini unaambiwa zile pete ambazo ameweza kuvaa yeye ni zaidi ya milioni 18 za Kitanzania. Unaweza kununua zawadi kwa ajili yako ambayo inafika kiasi gani? Tuandikie hapa kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV, na hakikisha pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usiwe unapitwa na stories za mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia. Asante za nguvu ziende kwa Magic Builders International pamoja na DSTV kwa kuendelea kusimamia huu mchongo. Tuko na Wasafi Bet pia, kuna safari ya Qatar, Bet na Wasafi Bet uweze kujishindia safari hiyo hapo. Mshuhudie Rayvanny, alafu niandikie maoni yako hapa kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha upite na stories zote za kiburudani ambazo zinahusu mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia.